Sasa hivi mimi project ambazo nashughulikia ni project ambazo nimefanya sasa hizi. Yule Dazla wa kitambo si Dazla wa sasa hizi. Niwaambie kitu kimoja. Ngoma ambazo nimefanya ni ngoma kubwa sana. Unaona? Siwezi rudi tena kuchukua ngoma ya zamani ama nianze kumtafuta ati bwana toa ngoma fulani ambayo tumefanya sijui wakati fulani miaka miwili mitatu iliyopita nyuma. Hapana. Nimefanya ngoma kubwa, ngoma nzuri, ngoma ambazo zina uwezo wa kufika mbali zaidi.
Yeah, Dazlah. Unajua watu kesi ambazo ziko mitaani inasemekana kwamba wewe kuachana na T haichangiwi na kazi peke yake, bali ama mziki peke yake, bali pia kuna issues zingine zimechangia kuhusisha aliyekuwa mwanamke wako, aliyekuwa mwanamke wako, aliyekuwa mwanamke wako zamani, aliyekuwa mwanamke wako na mwongeza Liz ya Soldier.
Mwa? Aliyekuwa mwanamke wangu wake wangu.
Iko nini kweli?
Sasa mwanamke wangu yeye amuhusu nini?
Ndio nasema yani, mimi nasema hivi.
Eh?
Inasemekana kwamba wote mkosana.
Alikuwa anamtaka ama?
Sasa ndio kwa sababu ikiwa wazi sasa, itokee wazi maswali ilikuwa je sasa? Itokee wazi, ilikuwaje kwa?
Maswala yangu ya mwanamke wangu ama waliokuwa wanawake wangu ni maswala yangu. Yeye hayamuhusu kabisa. Umeelewa? Na hayo ni mambo yangu, sio mambo yake. Kwa hivyo siwezi ongelea maswala ya wanawake wangu eti kwamba bwana T tulikosana kwa sababu ya wanawake wangu, hamna.
Okay, sasa tumesema tizi tumeweza kwa tizi. Ni tangu kitu cha tizi zianzishwe na anaandika madrama kuhusu wewe. Wewe kama wewe mbali na management, ushachukua hatua yote labda kuongelesha?
Sijachukua hatua na siwezi chukua hatua kwa sababu mimi anachokiongea sikijui. Mimi na focus nijue ni vipi na timu yangu tutafika malengo. Unaona? Mimi niko na timu ambayo inaniweka sawa na wananiweka on toes kisanii ambavyo mimi sistahili kugombana na mtu yoyote, kulumbana na mtu yoyote. Mimi siongei, lakini wapo watu sasa hivi ukinikwaza, wapo watu wataongea ujue. Hatujakaa kinyonge nyonge. Unaona, mimi ni msanii. Mimi ni kioo cha jamii. Siwezi kaa nikachukua nanio simu nikaingia mtandaoni bwana T hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huo muda huo mimi nitautumia kufanya kazi zangu, muda huo nitautumia kukaa na management tujue tutafanya vipi ili tuweze kufika mbele. Ndio maana mpaka sasa hivi nipo kimya, sijaongea lolote.
Hapo nyuma kidogo kabla uingie Shirko Media, ambaye ni manager wako ni Amuri, ni msanii pia yeye. But kiukweli kabisa ni kwamba wewe ulikuwa unafanya umepiga hatua kumliko Amuri. Je, wewe hauoni kwamba maybe ama haukuwa na uoga kwamba ukiingia katika mikono yako yeye atakurudisha nyuma, kwa sababu as in haionekani ikiwa vizuri ama kunaonekana umuhimu fulani ya kwamba msanii ambaye yuko chini anakuwa manager wa msanii ambaye yuko juu?
Kwanza ngoja nimkate kauli.
Mimi nikusaidie kidogo. Ah, sawa.
Ngoja nimkate kauli.
Acha.
Tukiongelea Amuri tunaongelea legend. Amuri ni mzazi. Yaani industry yetu pale ilipo mpaka imekuwa ni wao wamechangia. Wameanza wao kuwa wasanii ndio sisi tukapata. Kwa hivyo Amuri alifika mahali akanambia, bro, mimi sasa hivi nataka nikusaidie wewe. Unaona, mimi nataka niache kuimba. Na kama nitaimba basi nitakuwa natoa ngoma moja tu ile. Umeelewa? Kushtua alafu na, lakini yeye lengo lake kubwa ni kwamba mimi nifike mbali. Ama Shirko lengo lake kubwa pia mimi nifike mbali. Sio wao. Wao katika mambo ya usanii ni ile tu by the way. Kukija biashara pia nini kama mnahitaji pia wanapiga, lakini lengo lao kubwa ni mimi nifike mbali, Alimaba afike mbali na Sai afike mbali na wasanii wengine hapo ambao wako under Shirko Media.
Hatukuwahi jua na hatujajua kwamba ulifikaje Shirko Media, ulijipeleka, ulipropose ama ni wao walikutafuta?
Kuhusu Shirko Media nakumbuka kuna muda tuliwahi kuja kukutana na Shirko mahali kulikuwa na meeting. Aliniona mnyonge sana kusema la kweli. Na mimi ni mtu ambaye nyote mnajua, watangazaji wote mnajua kwamba mimi ni mtu ambaye mkimya sana. Waga siongei. Nikiwa na kitu changu najiwekea mwenyewe. Alinifuata, akanioji na nilikuwa mwepesi kumfungukia, nikamueleza matatizo yangu, akaniambia nitafute. Lakini baada hapo tukaja tukakaa kama miezi kadhaa tena, unaona? Ila baadaye kwa sababu siku anaachia ngoma akatokezea Babu Tale akanitafuta mimi. Kunioji, kuniuliza vipi mbona sijaachia mziki sasa ni mwaka sasa hivi. Nikamwambia, nikamuelezea matatizo yangu yote yale ambayo nilikuwa nayo. Akanambia yeye anahitaji kunisaidia, lakini kwa kunisaidia nifanye nije kwa Shirko. Unaona? Yeye alikuwa anajua mimi simjui Shirko. Mimi nikamwambia Shirko namjua, ni producer ambaye ni producer mkubwa na yuko Mombasa.
So akaniambia mtafute Shirko uongee naye, mimi nitaongea naye ili muweze kufanya kazi. Ndo Shirko nikakutana naye akaniita studio, na nashukuru nilipofika studio Shirko Amuri alinipokea vizuri. Na katika muda ambao alinipokea pia niwaambie kitu ambacho kimenichelewesha sikuweza kuachia mziki ni kwa sababu nilikuwa kwenye mafunzo. Nilikuwa nimejifunza vitu vingi kupitia hawa jamaa. Kwa sababu muda huo nilikuwa na stress sana, lakini jamaa walinikelisha chini, wakaniongelesha, wakanipatia mafunzo. Shirko pia akaniingiza darasa pia la vipi naweza fanya mziki wangu, vipi naweza imba mziki wangu. Na kitu chengine pia muda huo mpaka kufikia sasa hivi nilifika Shirko Media nikapata wapo wasanii. Kwa hivyo watu walitarajia mimi nikifika niko Shirko Media basi bwana nitafanyiwa ngoma labda muda huo baada ya miezi miwili itoke. Hapana. Ukienda katika studio yoyote ama record label yoyote iko na ratiba zake. Sio kama unanielewa, msanii sio mimi peke yangu mjue. Tupo wasanii wengi tu Shirko Media. Kwa hivyo lazima ilikuwa wengine wafanyiwe kazi kama walivyopangiwa ratiba, alafu sasa ndio ije kwangu mimi. Sasa hivi ni wakati wangu.
Saizi ni rasmi kwamba Dazla uko chini ya Shirko Media. So mkitudokezea tu ama mkitumulikia mwangaza kuhusu safari yenu, maybe mkataba wenu uko kivipi? As in mmepanga mfanye kazi kwa muda gani, na saizi mnavyo release EP, kitu gani chingine ambacho kinakuja na kinakuja kivipi yani?
Mimi siwezi ongelea mkataba, management kama itaweza kuongelea basi itaongelea kuhusu mikataba. Hiyo si kazi yangu. Mimi nilisha sign mkataba, nimeshamaliza.
Shirko,
Sisi upande wetu kubwa ni mjue hizi kazi zinatolewa vipi, zinaenda vipi, mtazipokea vipi ili tupate kuzisambaza kwa jamii.
Acha Amuri atangaze.
Unaona? Vitu vya agreement vinafaa vitokee wakati pale tutakapogombana, lakini kwa Mwenyezi Mungu.
taja miaka tu peke yake,
Ha?
Taja miaka tu, miaka ngapi
hizo nyingine usituambie, miaka tu
Miaka
hivi?
peke yake.
mpaka Mwenyezi Mungu atakapotujalia.
Hakuna.
Contract mliandika pale, miaka tu
Mmesainaje? Miaka miwili.
Sasa kuna vitu vingine
peke yake.
Ndio ushaambiwa.
huwezi kuweka wazi, mkataba uruhusu tuweke wazi.
Miaka,
Oh, mkataba.
Tutajifunga.
hatutaki details.
Mimi nikiweka wazi tu sasa hivi mimi nafungwa.
Ndio kipengele, hiyo miaka ni kipengele miongoni mwa mkataba. Kwa hiyo ukikitoa hicho tayari
Ukikitoa hicho tayari hicho ni kesi.
Gani ambayo umeweza mkatoa?
Ha? Kutoa sisi
ni kwamba tunafanya kazi pamoja na msanii huyu.
Yaani tutafanya kazi sana.
na kazi tunaweza ukazitoa pia.
Dazla lakini kama pengine amekubaliana na miaka hiyo tu basi aseme ameridhia.
Huyo hana nafasi hiyo ya kuongea kitu kama hicho.
Dazla, uko sawa kufanya kazi na Amuri?
Mimi kuhusu mkataba nimeridhika na mkataba.
Aha.
Basi.
Sai Kenya, tukirudi upande wako, tunaona kuwa hivi juzi juzi ngoma ziliweza kutembea mtandaoni kuwa ndoa imeweza kufungwa.
Na nashukuru Mungu. Nawasubiri maana najua mwanisubiri sana. Bismillah.
Ushamalizana na Dazla? Maana maswali mbona na tupo wingi hapa, director Badi
Tarudi.
Maswali hajaisha.
yuko pale, lakini maswali yote yanatoka kwa watu watatu hao.
Si ulizo swali basi.
Wanaambizana huku, huku anadakia tu wanawasupport.
Jibu.
Lakini watu watatu hapa.
Jibu ajibu tu.
Jibu hapo.
Ha?
Jibu tu kwanza.
Huyu Wasai sasa huyu.
Na wewe ni Wasai moja jibu.
Kwa hiyo Dazla mshamalizana naye.
Bado.
Tulia. Nyamaza Amuri.
Hata hajaongea.
Sawa sawa.
Nitarudi kwa Dazla, twende kwa Sai.
Sawa.
Mimi naitwa Sai na ni kweli niliolewa. Nilifanya harusi last weekend na nashukuru Mungu. I thank God it was a successful wedding.
Maana hatukuona watu wengine kwenye Shirko Media wameweza kuhudhuria harusi. Tuliona kama mtu mmoja, watu wawili pekee ndio waliweza kuhudhuria. Hawakupata mwaliko nini?
Mwalikwa wanaalikwa hawa kweli? Hawa sio kualikwa.
Sasa mimi hukunialika.
Usinitafute ubaya.
Ni dharura.
Wengine hawangeweza fika, walikuwa na mambo yao ya dharura.
Okay, tukiweza kuangalia kuna muda ambao uliweza kutoa nyimbo ambayo inaitwa Alejandro. Ukiweza kutoa na hatukuweza kuelewa ilikuwa mkataba kati ya Shirko Media na wewe ama ilikuwa out of Shirko Media?
Mimi sijafanya ngoma out of Shirko Media. Yaani mimi sijui kama nitaweza kufanya ngoma out of Shirko Media. Ndio.
Turudi kwa Shirko.
Yes.
Tukiangalia wakati ambapo kabla nani anaitwa Jakila kutoka pale, studio ilikuwa kule gengeni kule chini na mlikuwa mnafanya vizuri.
Yes.
Kuna ukimya fulani ulifanyika hapo katikati, baadaye ikaonekana kwamba umejenga studio nyumbani katikati mjini pale.
Yeah. Yeah.
Hatukuwahi kujua ni kitu gani ambacho ilifanya ile studio kule chini ukatoka mpaka ukaja huko mjini ukafungua studio, lakini zilikuwa za chini chini hivi, haikuwa itambulika.
Naam.
Sijajua mpaka sasa ilikuwaje hapo.
Mimi nadhani watu waliongea vitu vingi sana sana kwamba oh, Shirko amegombana sijui na watu wa county sijui nini. Hamna kitu kama hicho.
Mimi nilipotoka Tanzania kuja Mombasa, hakuna mtu yoyote aliniuliza kwa nini nimetoka Tanzania nikaja Mombasa. Na nilipotoka pale, unajua siku zote unaangalia urahisi wa kufanya kazi zako na kupunguza gharama, kwa sababu mimi na wasanii wengi sana, na place ilikuwa kama ilinielemea, na pia tulikuwa group kubwa sana ambayo ipo ndani ya management, lakini mwisho wa siku wale watu wakajitoa, tukabakia wenyewe ambao tunaweza kujiendesha wenyewe kwa kazi zetu. That's why ndo tukaamua kuitoa studio sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, na kwa wale ambao walishawahi kufika studio wameona studio tumejenga upya vile tunavyotaka sisi kwa kujinafasi wenyewe, na imepunguza vitu vingi sana, gharama nyingi sana. Kama tulikuwa kuna sehemu tunalipia pesa nyingi, basi tumepunguza zile gharama ili gharama nyingi sana ziingie katika kuwapromote wasanii wetu na kuwafanyia kazi wasanii wetu. Sidhani kama kuna sababu kwamba niliwahi kugombana na mtu yoyote ili kutoka kule kuja kwenye eneo jipya.
Mnashirikiana vipi na Above the Law?
Ushirikiano wetu na Above the Law, unajua mimi nilishawahi kufanya interview nyingi sana na nikaongea nikaweka wazi kwamba mimi ni producer na niko na management inayoweza kuwasimamia wasanii, lakini ni management ya Shirko Media inaruhusu wawekezaji kutoka sehemu nyingine kuwasimamia au kuwekeza fedha zao kibiashara kulingana na makubaliano na mikataba ya Shirko Media. Kwa hiyo ATL Music ni kampuni ambayo inawekeza kwa Ali Mahaba kama ilivyokuwa inawekeza kwa kina Jafaraizo, kina Mama Lao. Na dhumuni la kufanya kazi na Shirko Media ni kwamba ni kampuni mbili zimekaa pamoja zikaamua kwa mikataba fulani kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja, msanii wetu awe kwenye management yenu, lakini sisi tutasimama kwenye uwekezaji, lakini kwa upande wa mapato tupate asilimia yetu hii na hii na hii, na tukakubaliana tukasaini mikataba. Kwa hiyo ATL Music inasimama kama wawekezaji, sisi tunachukua jukumu la management na kama record label kwa ajili ya msanii na usimamizi mzima wa msanii. Ni hivyo.
Na tuseme kwamba tukiangalia tunaona kwamba Dazla sasa ameingia Shirko Media rasmi.
Yes.
Kwamba zile kazi ambazo zilikuwa amezifanya nje ya Shirko Media na zinaenda kufanya.
Yeah. Yeah.
Huo mgao ukoje? As in kama sasa hivi ameingia Shirko Media, hiyo muziki amerekodi nje ya Shirko Media anaifanya na record.
Yes.
Je, hiyo pay, yani hizo migao kwa kuendaje? Yani kwa hiyo mwalimu kuendaje?
Mi niongelee kitu kimoja kuhusiana na rights za msanii, rights za producer, rights za composer. Kuna mikataba fulani midogo sana ambayo inaitwa split sheet. Split sheet inagawa asilimia kwa kila aliyechangia katika kuifanya ile kazi. Kwa kazi zake alizozifanya nyuma, nadhani walikuwa na mikataba yao wenyewe ambayo sisi tunasimamia upande wake wa haki zake na sio haki za producer. Kwa hiyo kuna mgao yeye atakuwa anaupata ambao unaingia kwenye management na management inajua inamfaa vipi msanii. Na kwa kazi ambazo alizozifanya Shirko Media zinabaki kwenye asilimia ya kampuni ya Shirko Media ili ijue kwamba percentage ngapi inaenda kwa msanii, ngapi inaenda kwa kampuni nzima, na kujua migao inaenda vipi. Kwa hiyo kazi zake za nyuma anajua mwenyewe, sisi tunasimama upande wa haki zake. Kwa zile haki zake sisi ndo tunazichungulia sana na kuzisimamia, ili asipate kusema kwamba bana, nimedhulumiwa, nimefanya kazi hivi na hivi na hivi. Najua wana makubaliano yao na tunaelewa, na kabla hatujamchukua tulizingatia vitu hivyo kwanza, na kwa sababu tulishamaliza kuzingatia na tukaelewa na tukakubali kumsimamia, kumaanisha kwamba tushaelewa mikataba yao ipo vipi. Kwa hiyo huku kwingine ni rahisi kufanya kazi.
Kwa sababu ya sauti tunaomba Ali atujibie swali akiwapo katikati.
Ondoa hichi kitu, ondoa hichi.
Kuja kwanza maliza na huyo alikuwa anataka kuuliza Shirko swali. Shirko, kuja kwanza ule swali.
Okay.
Asa
Sawa.
Ali, njoo njoo.
Naam.
Naam.
Tuliona ulikuwa Unguja na pia wewe ni producer hapa Kenya. Swali la kwanza, una feel ni nini ambacho producers wa Kenya wana lack? Alafu swali la pili, wewe ni producer wa nyimbo za Kanisa. Hivi ni kwa nini uliamua kuchukua mtindo wa
Nikijibu kwa swali, nitaanza kujibu hilo swali lako la pili, alafu nirudi kwenye swali la kwanza. Mimi siko specialized kwenye